Baada ya Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH kumpa hifadhi ya muda Hadija Shabani mwenye umri wa miaka 24 aliyerejea nchini Novemba mwaka huu baada ya watoto wake kutenganishwa nchini Saudi Arabia, Mwananchi imebaini makazi halisi ya mama huyo hayafai kwa makuzi ya pacha hao. Licha ya kuwa ni mbali na huduma za afya, makazi ya wazazi wa watoto hao yaliyoko kijiji cha Kifulumo, kata ya Mwisi, wilayani Igunga mkoani Tabora ni duni. Watoto hao Hussein na Hassan Amir wenye umri wa miaka 3 waliozaliwa mwaka 2021 katika hospitali ya Nkinga wilaya ya Igunga mkoani Tabora walitenganishwa katika upasuaji uliofanyika kwa mafanikio makubwa mjini Riyadh, Saudi Arabia, Oktoba 5 mwaka 2023. Utengano huo ulikuwa na hatua 9 na timu ya madaktari wabobezi, wataalamu na wauguzi 35 katika hospitali ya watoto wa King Abdullah wakiongozwa na Dr. Abdullah Rabein. Baada ya mahojiano ya kina na Hadija, timu ya waandishi ilifunga safari umbali wa kilomita 916 kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kijiji cha Kifulumo ili kuona mazingira halisi ambayo watoto hao wataishi. Katika safari hiyo iliyotumia usafiri wa treni ya mwendokasi SGR, mabasi, haisi na pikipiki maarufu bodaboda, tunafanikiwa kufika katika hospitali ya rufaa Nkinga iliyoko wilayani Igunga baada ya kutumia saa zaidi ya 17.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama nilivyokuonyesha nilikuwa Igunga na kwa sasa niko Nkinga. Hapa ni ndipo ilipo hospitali ya Mission ya Nkinga ambako ni takriban kilomita 76 kutoka Igunga mpaka kufika hapa. Tumesafiri umbali wa kilomita zaidi ya 1000 kutoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuona mazingira ambayo walizaliwa watoto pacha ambao walikuwa wameungana, Hussein na Hassan. Hapa tuko hospitali ya Nkinga, tunakutana na daktari ambaye atatuelezea hasa kulingana na mazingira ya hawa watoto, lakini pia vile vile atatuambia mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na chimbuko la watoto hawa.
Kwa mujibu wa hospitalini Nkinga, Hussein na Hasani walizaliwa kabla ya wakati baada ya mama yao kupata uchungu, mimba ikiwa na umri wa wiki 34 baada ya vipimo vya ultrasound. Katika mahojiano na daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na uzazi, Geoffrey Chiloleti, aliyemfanyia upasuaji Hadija Agosti 25 mwaka 2021, anasema ilikuwa mshangao kwake kuona watoto hao wakiwa wameungana. Anasema walimpokea mama akiwa katika uchungu, walimpa huduma ya kwanza kwa vipimo kujua hali ya mtoto aliye tumboni na wakabaini amelala vibaya. Dr. Chiloleti amesema wakati huo walifanya maamuzi ya kumwaisha mama chumba cha upasuaji baada ya kubaini amekaa katika uchungu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo alikuja tayari, nakumbuka njia tayari ilikuwa imeshafunguka, ilikuwa karibia sentimita 9 10. Yes, lakini wakati wa endelea kumpima kujua namna mtoto anavyotoka, tukajikuta muda unazidi kwenda, lakini mtoto alikuwa amekaa upande na unaita kitaalamu transverse lie. Kwa hiyo tukafanya huduma ya haraka kwa ajili ya kuanza kumwandaa ili afanyiwe upasuaji. Yes. Na wakati huo hatukuwa tumefanya vipimo vya awali kujua, kwa mfano ultrasound, na mama tayari kuja katika uchungu. Kwa hiyo kilikuwa kikubwa ni kwa mtoto kwanza atoke vizuri, asikae kwenye uchungu muda mrefu, maana angeweza kupata shida mbalimbali. Kwa hiyo tulifanya huduma za haraka na kuanza kuandaa sehemu ya chumba cha upasuaji na hatimaye tukampeleka katika chumba cha upasuaji. Kwa hiyo akaandaliwa vizuri jinsi protocol inavyotakiwa, na wakati wa tunafungua sasa tunamtoa mtoto katika tumbo la mama, ndo tukakuta ni mapacha wawili ambao walikuwa wameungana kwenye kiuno. Kwa walikuwa wametoa chini miguu miwili na mmoja ambao alikuwa mdogo. Yes, and kwa hiyo ikabidi tuite sasa idara nyingine ambayo inapokea mtoto kwa ajili ya maandalizi. Lakini Kikubwa ni kwamba walilia mapema, kwa hiyo hawakupata changamoto yote ya upumuaji wakati wa kuzaliwa na kunywa maji. Kwa hiyo walitolewa pale vizuri. Timu nyingine ya watoto wachanga wakaja wakamchukua kwa ajili ya kumpa huduma za kwanza, na sisi tukaendelea na upasuaji vizuri, tukamshona mama vizuri. Wakati huo akarudi kwenye wodi baada ya upasuaji post op. Yes.
Na hapa kuna kitu hapo umekieleza kwamba njia ilikuwa imefunguka sentimita 8 mpaka kama 10 hivi.
Ndio.
Njia ili iwe imeshafunguka kabisa labda inakuwa sentimita ngapi?
Kuanzia 10. Yes, inakuwa tayari tunategemea kama mtoto yuko hana ukubwa wa kichwa kikubwa sana, anaweza akapita vizuri tu. Lakini wakati huo sasa imefunguka vizuri, lakini unaona mtoto ashuki. Kwa hiyo tukaanza kuangalia kwa nini, tukakuta amekaa upande. Na kuna utaalamu wa kujaribu kumgeuza ili ashuke, lakini sasa hatukuwa tumejua muda gani amekaa kwenye uchungu. Kwa hiyo hatukutaka tuendelee kupoteza muda kufanya manuva kumgeuza ili atoke. Kwa hiyo tukaamua tuende kwenye upasuaji ili tumtoe haraka. Yes.
Hata hivyo, anasema mama alipohojiwa hakuwa na historia ya kuhudhuria kituo chochote cha afya nyakati zote za ujauzito wake.
Kikawaida mama akiwa mjamzito anatakiwa awe anahudhuria clinic, na kwenye clinic huwa wanafanya vipimo vya picha au ultrasound katika kila miongo mitatu ya ujauzito, inaitwa trimester ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa katika hivyo follow up ya kufanya hivyo vipimo huwa inakuwa ni nzuri kwa sababu ni rahisi kujua kama mtoto ana shida yoyote ndani. Wengine wanazaliwa na vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa na ulemavu tofauti. Kwa hiyo ukifahamu kabla mtoto hajazaliwa, inakupa wewe uwanja mpana wa kuandaa mazingira ya kumzalisha mama. Yes, sasa hatukufahamu, na kwa sababu mama hata tulivyojaribu kuuliza historia ya nyuma hakuwa amewahi kwenda kliniki. Kwa ina maana hata zile huduma za awali nyingine alizikosa mama. Kwa hiyo alikuja tayari yuko kwenye uchungu, na sisi priority ya kwanza ilikuwa ni mtoto na mama. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwetu kujua, hatukufahamu kama hata tutazalisha mapacha walioungana na vitu kama hivyo. Lakini kitaalam lazima mama awe anapita clinic ili unajua matatizo mengi sana. Yes, hata kabla hajazaliwa ya viungo, kuna mifumo ya mkojo, mtoto anazaliwa ndani mifumo ya mkojo haijakaa vizuri. Kwa hiyo ukifanya ultrasound, ukiwa na mtaalamu yuko vizuri, anajua. Kwa hiyo hata siku anazaliwa unakuwa tayari umeshaandaa timu ya kumpokea na kumpa huduma za kwanza. Yes.
Sasa nataka kufahamu kuna athari gani ambazo mama anaweza akazipata ikiwa atacheleweshwa kufika hospitali akiwa kwenye uchungu?
Yes. Sasa uchungu ukiwa mama kakaa mchungu muda mrefu, kuna sababu nyingi. Yeah. Lakini sababu kubwa inawezekana pia mtoto anaweza kuwa mkubwa ukilinganisha na ratio ya kiuno chake na ile pelvis. Kwa hiyo akikaa pale muda mrefu, kwanza anamsababishia mama shida. Shida ambayo anaweza kupata mama, anaweza kupata obstetric fistula, kwa sababu mtoto anakuwa anakandamiza, anataka atoke na anataka atoke, kwa hiyo anakandamiza njia haitoki. Kwa kuna viungo, kuna organs ziko karibu pale, kwa mfano kibofu cha mkojo. Kwa akikandamiza muda mrefu, kile sehemu inabanwa, mwisho wa siku inaishiwa damu. Kwa hiyo mama baada ya ile tukio anaanza kuvuja mkojo. Kwa hiyo ni shida ambayo mama anaweza kupata, lakini mtoto pia anachoka muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kumtoa mtoto tayari ameshachoka, hawezi kupumua vizuri, inamletea shida ya utindio wa ubongo. Ndio unakuta wale watoto wamezaliwa na utindio wa ubongo, kuta mtoto amechoka muda mrefu. Yes. Kwa hiyo ndo madhara ya kukaa kwenye uchungu muda mrefu. Kwa hiyo huwa hatutamani wafike huko. Yes. Kwa hiyo alipofika tulijaribu kuona kama anaweza akajifungua kawaida, lakini tulivyoona dalili hazielekei, ikabidi tu muaishe atolewe. Ndio.
Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika hospitali ya rufaa Mkinga, Jacqueline Suba, anasema alipokea watoto hao, hivyo walipelekwa chumba cha watoto njiti kwa uangalizi.
Na hapo hapo akawaleta katika wodi yangu ya watoto, tukawalaza katika chumba cha watoto. Walizaliwa watoto Alikuwa na kilo 3.6 wote wawili. Kwa hiyo tuliwalaza kwenye chumba cha watoto njiti, watoto ambao hawajakamilika, kwa sababu walikuwa na dalili zote za watoto ambao walizaliwa muda kabla ya wakati. Kwa hiyo tulikaa kule, tulikaa nao wale watoto walikuwa wameungana kifuani na tumboni na walikuwa na miguu mitatu. Kwa hiyo mama alikuwa anakamua maziwa na tunakuja tunawaonyesha watoto katika wodi ya watoto. Tuliwawekea mipira ya kulia chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunakamua maziwa tunaonyesha kila mmoja, alikuwa tunawaonyesha yale maziwa. Na baadaye mama alivyoruhusiwa kutoka wodi ya wazazi akawa anakaa na watoto pale, akawa anawanyonyesha. Lakini walikuwa hawali vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunakamua tunaendelea kuwapa wakati tunasubiria kupata utaratibu mzuri wa kwenda Muhimbili. Na walisema mtoto anaanza kutenganishwa. Basi tukaanza process ya kuweza kuwapa rufaa wale watoto, na tunashukuru sana DMO kwa ushirikiano pia wa mganga mkuu wa hospitali hii waliweza kuwafadhili wale watoto kupata ambulance pamoja na gharama za usafiri kuelekea Muhimbili. Kwa hiyo DMO alitupatia ambulance na tuliweza kuwasafirisha wale watoto kuelekea Muhimbili. Baada ya kama ya siku 6 au 7 waliweza kukaa katika hospitali yetu.
Dr. Suba anasema changamoto kubwa ya wanawake eneo hilo hawahudhurii kliniki kabisa na wengine wanahudhuria mimba ikiwa tayari kubwa.
Changamoto ni kubwa sana kwa mama kutokuhudhuria kliniki au kuhudhuria kliniki wakiwa wamechelewa. Mara nyingi wanaanza kliniki mimba imeshakuwa kubwa ya miezi 6, miezi 7, kiasi ambacho hata kama kuna tatizo tumboni mara nyingi wanakuta hawajui. Na wengi wanakuja wanajifungua watoto mapacha na walikuwa hawajui kabisa kama watoto ni mapacha. Na wengine wanaenda kliniki lakini hawafanyi ultrasound. Huyu alikuja tayari alikuwa na sentimita 9, alikuwa anasukuma kabisa mtoto kutoka. Mtoto alikuwa anashindwa kutoka kwa sababu alikuwa amelala vibaya. Kwa hiyo angeweza hata kujifungulia nyumbani au njiani. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana katika ile eneo na mara nyingi tunakutana nalo, hasa wale watoto wengine wanakuja na watoto na utumbo wazi, utumbo nje. Na wanakuja walikuwa hawajui na hawajahudhuria kliniki kabisa. Kwa hiyo ni changamoto sana katika mkoa wa Tabora. Mama anatakiwa ahudhurie kliniki pale anapojigundua yeye ni mjamzito. Na tunashauri sana aanze mapema zile wiki za mwanzo. Wiki 12 za mwanzo atafanya zile ultrasound ya mwanzoni na atafanya ultrasound mara ya pili na mara ya tatu kabla ya kujifungua. Kwa hiyo nawashauri sana kuanza kliniki mapema inakusaidia kujua zile vipimo vya awali, damu yako iko kiasi gani, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya zinaa, presha yako ikoje, sukari ikoje, ili kusaidia mtoto kukua vizuri akiwa tumboni.
Alasiri tulivu, mvua ikinyesha kukizunguka kijiji cha Kifulumo na wasili katika makazi ya familia hii. Nyumba ya Amiri Jumanne mwenye umri wa miaka 25 inaonekana kujitenga peke yake, huku jirani na nyumba hiyo ya chumba kimoja na jiko kuna zizi la ng'ombe. Amiri ambaye alifunga ndoa na Hadija mwaka 2017 anasema amekuwa akiishi na mkewe katika nyumba hiyo na kufanikiwa kupata mtoto mmoja mwenye miaka 7 kabla ya mkewe kushika ujauzito wa pili na kujifungua watoto walioungana. Hata hivyo, anasema kwa sasa anahitaji msaada ili aweze kuwatunza watoto hao.
Mimi nishukuru jambo la Mungu hilo. Mwenyezi Mungu, sasa mimi nitafanyaje? Maana pale alijifungua nimpeleka hospitali Nkinga. Akaniambia hivi, huyu mke wako anatakiwa apasuliwe. Mimi nikasema sawa, njoo usaini, nikaenda nikasaini. Nilipopasuliwa ilikuwa mida ya saa 8 hivi usiku. Saa 11 wakaniita wakaniambia njoo angalie watoto wako. Nikaenda nikaangalia, wakaniambia ndo watoto wako hawa. Akasema ndo watoto wangu hawa. Wakaniambia toka nje sasa, nitakuita baadaye. Nilipotoka nje wakaniita tena wakaniambia hivi, twende tuwapeleke huko chumba cha usalama huko, maana huko watu wamejaa sana kuangalia hawa watoto. Tukahifadhi huko. Tukaenda nao mpaka huko, tukaenda tukahifadhi. Wakaniambia basi wewe nenda huko, utakuwa kipatikana neno la kukuita tunakuita uje hapa. Wakaniambia hivyo. Tulipokaa wakaniita, wewe bwana njoo, natakiwa ulipie mke wako apate tiba. Akaniambia nipe hela ngapi? Akaniambia lipa hela 468,000. Nikalipa. Nilipolipa akaniambia tena lipia huko chumba cha watoto. Nikalipia 200,000. Ndio hivyo.
Baada hapo matibabu yaliendeleaje?
Matibabu. Wenyewe waliniambia hivi, kutoka hapa kwenda nyumbani haitakiwi. Natakiwa watoto watoke hapa kwenda Muhimbili. Sasa na mimi nilikuwa sina hela, wakaniambia hivi, Toa 200,000 watoto hao waende huko, wapande basi waende huko, na mimi hela mfukoni hamna. Akapatikana mtu mmoja anaitwa Emma, alikuwa nesi, kaniambia hivi, mimi cha kukusaidia hao watoto tumpe hii simu mama awapige picha tumtumie mbunge Gulamali. Alivyonipa picha, alivyonipa simu akawapiga picha, tulikuwa na huyu mzee. Tukaenda kwa nani pale? Kwa Sefu.
Katibu wa mbunge.
Katibu wa mbunge. Sefu akaenda kajaza maneno tukamtumia mbunge Gulamali. Gulamali alikataa akasema, "Wewe bwana unanidanganya, hawa watoto wa mtandaoni. Ngoja nitume watu waje waangalie humo." Akamwambia tuma watu. Akatuma. Walipokuja kuangalia wakaniambia hivi, jiandae sasa safari ya kwenda wapi? Muhimbili. Tuwapeleka hawa watoto, waende ukatafute mtu wa kumsaidia huyu mama. Tukaja tukatafuta Alhamisi na kuja kuwapitia tuende huko. Manesi wakaniambia hivi, wamesema hao ulipie 100,000 kwa ajili ya mafuta. Mimi nikampigia sasa yule mbunge akaniambia wanakudanganya, utaratibu umebadilika. Anasema toke huku, ilibidi waje wachukue kwa uje Igunga. Sasa hivi unatoka hapa waende Tabora. Ndio utaratibu umebadilika wa hivyo.
Wakati taarifa za awali zikielekeza kuwa Amiri alimtelekeza Hadija mara baada ya kufika Muhimbili, baba huyo wa watoto watatu anasema mkewe alipojifungua hakuwa na fedha zozote na yalihitajika malipo ambayo yalimsukuma kwenda kutengeneza deni.
Mimi hali ya watoto itanichanganya. Sema hivi, mwenyewe tulikuwa tunawasiliana kama yupo Muhimbili hapa. Akaniambia kwanza hivi, mtoto huyo mpeleke kwa bibi yake, maana hizo hela tulilipa humo hospitali tulikopa. Mimi nikaanza sasa kutafuta zile hela kumlipa huyo. Nilipomaliza deni hiyo nikaenda kumuona huko. Akaniambia hivi, manesi wa Muhimbili, wewe umechelewa kidogo. Mwenzio picha tumepika tumetuma huko. Uongozi wa nchi za nje wamempokea. Sasa tena tuanze tena wewe kukufuatilia mambo ya kukupiga picha, tutachelewa. Tunakuomba sisi utuachie utuende naye huko, tutamrudisha tu salama huku. Nilipoenda sasa mimi sina simu kubwa. Mpaka jioni mida hii niende huko Mwisi, yupo mwalimu mmoja, mwalimu George hivi, nimwambie bwana tumpigie mkewe, tunampigia. Siku nyingine nafika kama hii mvua unaacha hata kumpigia, na mvua inanyesha nyesha, unampigia hapokei simu, hayupo hewani, unasubiria matokeo yake inakuwa giza na mvua, unarudi nyumbani. Sasa mimi nikakaa nikajifikiria, sasa hii nitasumbuka mno nikifika hapa mvua, simu haina chaji, na mimi nijibanebane ninunue simu tuwe tunawasiliana. Nikanunua simu yangu tunawasiliana sasa na mwenyewe huko.
Amiri anasema alikuwa anawasiliana na mkewe mpaka alipoenda Muhimbili akabaki nyuma ili alipe deni walilokopa.
Mimi mpaka kulipa deni nilikuwa napika vibarua tu. Nilipowekeza hizi ng'ombe tukaanza kupika vibarua cha kulima. Na huyu mjomba ananisaidia, nikipata vibarua ananiambia ukipata vibarua twende nikakusaidia kulima. Ananisaidia kulima, nikipewa hata 50,000 napeleka huko nilishakopea. Nikipatisha hata 40,000 mpelekee huyo jamaa hiyo hela yake, anakata kidogo kidogo hivyo.
Sawa sawa. Na huyo jamaa labda alikuwa ni mfanyabiashara au ni nani? Au ni huwa anakopesha pesa?
Huyo ni mfanya biashara.
Amiri anayejishughulisha na kilimo anasema hata mkewe aliposafiri alijitahidi kwenda kwa mwalimu mmoja kijiji cha pili ili awasiliane naye.
Lakini siku nyingine nilikuwa naenda, nikienda Mwisi usiku namkuta mwalimu ametoka, unarudi hivyo hivyo, na namba ipo kwa mwalimu, kwa hiyo amenitumia mwenyewe ya nchi za huko. Ametoka mwalimu, amesafiri, ameenda Mbeya. Ikabidi urudi tu nyumbani, nikamwambia wewe mwalimu nitumie hiyo namba, na mimi nimenunua simu. Akanitumia sasa hiyo namba, ndo tukaanza mawasiliano na mwenyewe.
Suala hilo linaungwa mkono na mjomba wake Rashidi Amiri akisema ilimbidi naye amsaidie kulipia gharama za deni hilo japo kwa taabu.
Hospitali siku hizi ni gharama, na mpaka saa hizi ndio maana tunashukuru kupata msaada kama ule, maanake tungekuwa sisi kama sisi tusingeweza, na pengine hawa watoto tayari wangekuwa wameshakufa. Kwa hivyo baada ya kutoka hospitali pale, zile gharama tulikuwa tunaazima tu hela ilifikia karibu shilingi 600,000 700,000 pamoja na matumizi. Sasa ikachukua muda mrefu sana kurejesha zile hela, pamoja na mimi kwa sababu nilipata mchango wangu nikamtupia, lakini hata hivyo ilichukua muda mrefu sana ili kukamilisha hizo gharama za kumlipa huyo mwenye fedha aliyetuazima. Alafu na kwa bahati mbaya muda huo huo mimi nikawa nimeuguliwa na mimi vile vile na mke wangu ambaye alipelekea kifo chake. Hatukuchukua muda mrefu vile vile na mimi mwenyewe binafsi nikawa nimeugua hili jicho unaloona. Nimefanyia operation karibu 4. Kwa hivyo tukawa mbali na yule mama, msaada ukawa mgumu. Maana yake huku kuna shida na kule kuna shida.
Hata hivyo, anasema utofauti baina ya wawili hao utaisha wakirudi kuishi pamoja kama mke na mume.
Hii tofauti iliyokuwepo inaweza ikamalizwa huyu mwanangu kama atakwenda kuishi vizuri na mke wake. Itamtoa hofu kwamba huyu mume wangu labda alikuwa ameamua kunitenga baada ya kuniona nina shida. Hii tofauti inaweza ikamalizwa kwa namna hiyo, na naomba kwa kweli yaende. Na vile vile akishaenda kule mawasiliano kati yao na mimi yasiwe mbali sana, sababu tumetoka nao mbali. Wanipe siku zote taarifa kwamba hao watoto wako katika hali hii, tunaendeleaje. Kwa hivyo hata mimi naridhia kama mzazi waende wakaishi kule, ili watoto wale wapate huduma za msingi na pengine hata masomo watasoma tofauti na huku.